Nizibaki.
Kijiko, uko sawa?
Niko sawa madam.
Chani.
Madam, niko sawa.
Emu rusha rusha hivi miguu. Asante.
Hadi tena tunapiga.
Asante mjomba. Chanimu.
Karibu. Habari?
Salamu, jambo.
Jambo.
Vipi hali?
Hivyo hivyo tu. Ahulai tukiamka ni sawa, tusipoamka pia ni sawa.
Mbona uamkiwa kubwa mzee?
Shikamoo bwana.
Marahaba. Dogo, mimi ni jirani wa ile eneo hapa. Nakaa hapo nyumba ya nyuma hapo.
Karibu bwana. Karibu bwana.
Asante. Dogo, mbona ndani kuna kelele sana siku hizi? Yaani takriban wiki moja hivi na point hapa nyuma tunashangaa majirani, nyumba imekuwa na makelele mengi sana. Yaani sio mchana, sio usiku, sio asubuhi, watu watulali majirani hapa, makelele kibao humu ndani. Kuna shida gani mzee? Kinafanyika nini dogo humu ndani? Kinafanyika nini kwenye makelele hayo?
Hamna.
Sikia nakwambia, usijingatengate bwana. Kama dakika 5, 6, 10 hapa ilikuwa kuna bonge la kelele humu ndani. Yaani kama vile kuna mtu anakabwa, kama kuna mambo gani sio yanafanyika, nini kinatokea humu ndani mzee?
Hamna.
Sikia nikwambie. Kuna dogo mmoja alikuwa anaishi hapa kwenye uangalizi wa hii nyumba kipindi cha nyuma kidogo.
Unamsemea Kijiko huyo.
Kijiko alikuwa yuko very bright, afu nyumba ilikuwa kimya. Ukijana yupo?
Huyo si Kijiko?
Ndio mwembamba hivi. Anavaa fashion fashion.
Yupo.
Yupo eh? Hebu niitie hapa.
Sasa nikifika kule nimwambie ni nani? Mwenyekiti.
Mwambie hamna, mimi sio mwenyekiti. Mimi jirani mwema. Sikia nikwambie. Mwambie naitwa Athmani Mtinda aka Asam.
Sasa hapo unajua mimi kichwa changu kidogo hichi bwana. Kipo sawa, ungenipa tu jina hili, ukinipa matatu umenichanganya.
Mwambie Mtinda.
Mtindi.
Mtinda.
Mtinda.
Yeah.
Mtinda, Mtinda, Mtinda.
Mwambie afanye haraka mzee.
Mtinda.
Natukwaza sana makelele. Hebu mwambie afanye haraka mzee. Mbona hivyo mzee, fanya haraka dogo.
Sasa hapo pia ushanichanganya.
Nimekwambia Mtinda.
Usiongee kitu hapo hapo. Mtinda.
Haya sawa.
Mtinda, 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 Mtinda.
Huyu kama mnazozima huyu. Yaani wewe Mtinda.
Ushanichanganya. Mtinda, Mtinda.
Lakini walinzi waliosoma kwenye mambo ya ulinzi mnaweka walinzi machizi.
Kijiko. Kisipuni. Kijiko. Kisipuni.
Unasemaje bwana, mimi nimepumzika?
Haya, leo sio tuonge. Njoo nje tuongee mzee, njoo njoo njoo. Haya. Hapo nje kuna summons.
Kuna summons? Kutoka kwa nani?
Kuna jamaa amefika hapo. Anaonekana ni mwenyeji wa huu mji na anavyoonekana tu ni kwamba yuko serious na amekasirishwa na haya makelele pamoja na hizi nginja nginja zinazoendelea humu nyumbani. Kwa hiyo amekuta hapo nje ili muweze mkaongee.
Huyo jamaa yukoje?
Kwa kumwangalia tu hivi alivyo ni mrefu, halafu ana marasta.
Ana marasta?
Huyo atakuwa Van Damme Malasta. Yaani huyo ni Ankojani kaja kwa mfumo mwingine.
Bwana, hebu acha uoga wako bwana, sio Ankojani bwana, hebu nenda ukamsikiliza eh.
Ah, mimi siendi leo siendi kokote. Niache nipumzike kabisa humu ndani. Wewe nenda kamsikilize.
Sasa huko ndani unapotaka kwenda. Haya, huyo angekuwa ni Ankojani, hata huko ndani shanaingia anakufanya chochote kile.
Sawa, lakini wewe ukiangalia mazingira ya hapa, swala la ulinzi getini linakuhusu wewe. Mimi mkweli ni mwangalizi wa hii nyumba, lakini nahusika kwenye maua tu na masuala ya usafi. Wewe nenda kaongee naye.
Sasa wewe unaogopa nini? Si una mfupa wako huo?
Ah, wewe alichonifanya Ankojani? Na leo siendi kokote kwa sababu mtu alinitoa kabisa hapa, nimebaki kiwiliwili tu juu. Mimi siendi kokote, wewe nenda kamalizane naye bwana.
Ah, bwana kijiko pole lakini.
Niache nipumzike mimi.
Ah, sema hivi vitu kusema cha ukweli vinatisha. Kwanza jini lenyewe lile jenga jenga, majini wenzake wakikutokea hivi wananuru, wananukia vizuri, wameoga, jini anakutokea ananuka huku nguti. Jini habadilishi nguo, kila siku ni msuri, kofia nyekundu na shati la mistari mistari. Kwanza hata sasa hivi akisema antokee tu hivi namtia swaga, atakuwa rafiki yangu. Jini lenyewe hata kuliogopa sasa hivi. Popote ulipo na kuogopa mzee. Popote ulipo na kuogopa. Ah, hili jini halizoeleki wewe. Popote ulipo na kuogopa. Lazima utembee na gari.
Wewe vipi? Mbona hivyo? Wewe?
Hebu niangalie kwenye hili jicho langu hapa, sina alama yote kama nyekundu nyekundu hili. Sasa kijiko huko juu nimeenda mmemuita. Nimeenda mmemuita kabisa, mmemchukucha. Lakini amegoma kabisa kuamka. Yaani kila nikimwamsha anagoma kabisa kuamka.
Wewe. Kwa kijiko amegoma kuamka. Wewe mbona unakuja unalia? Nini shida yani? Umefanywa nini?
Hamna.
Wewe? Kuna nini Hebu sikia dogo. Sitaki kuamini kwamba ndani kuna mambo ya ajabu ajabu kiasi hicho.
Hamna mambo ya ajabu.
Nimekuagiza uniitie kijiko. Umekuja mwenyewe. Tena unalia, sikuelewi nini shida.
Yaani kijiko nimemfika pale nimemkuta amegosha. Nikasema kijiko amka, kuna rasta kule anatuita.
Sasa yote sitaki kusikia. Point yangu ya msingi ni moja. Humu ndani kuna makelele mengi sana. Sawa mzee? Nataka uniambie kuna nini kinaendelea humu ndani. La sivyo nitaingia nikatazame nini kinachoendelea humu ndani. Umesikia dogo?
Huko ndani sasa usije ukaingia na kuelezea, acha rudi kwenye hali yangu ya kawaida. Huko ndani bwana.
Eleza ndio nakusikia.
Sisi tuna mazoezi ya sanaa, yani arts, sanaa. Mambo haya ya kwetu ya sanaa na maonyesho na maigizo.
Nakusikia, endelea.
Kwa hiyo sisi huaga mazoezi ya sanaa hayawezi kufanyika kimya kimya, yani hatuwezi tu kufanya lazima tupige makelele, labda moto huo galagala kwenye moto. Kwa hiyo watu wanagalagala kama vile kwenye moto, moto unaniunguza, simba huyo kimbia, simba ndio sasa unajua zile. Au kuna ile nyimbo bwana mmoja kwenda kwenda kulima shamba, watu wawili kwenda kwenda kulima, ndio hiyo lazima titimie high punch. Lakini pia vile vile tuna mazoezi kama ya acrobatic, tuna mazoezi ya ngoma. Lakini kwa jinsi ninavyokuona bwana Rasta hapo, kuna baadhi ya vitu unaweza ukatusaidia kwa sababu unaonekana ni mtu wa arts, yaani ni mtu wa sanaa. Hizo rasta zako yaani kabisa unaonekana unaweza kuchezea nyoka, kwa sababu hapa ndani bwana tulikuwa tuna mtu fulani hivi bwana ametokea huko Bukoba, ndo alikuwa anatusaidia kwa michezo ya nyoka, sasa hivi hayupo.
Hebu sikiliza wewe dogo. Sitaki mazoea yako, sawa? Unijui sikujui mzee.
Kweli
Sikia nakwambia kitu kimoja. Kelele zenu zinazidi kuwa kubwa kwenye huu mtaa, zinazidi kuwa kero, zinakuwa ni kitu kibaya. Watu hawalali, wapumziki kwenye mtaa huu.
kweli,
Kama mnafanya mazoezi yenu sio ya sanaa na kitu gani, fanyeni kwenye sauti ya chini.
taratibu.
Nakupa angalizo moja, tena mwambie kijiko na wote mliomo humu ndani. Pakitokea kelele kubwa ya aina yote kuanzia leo inakuendelea huko nyuma, nitakwenda kuwashtaki kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nitatafuta namba ya mwenye hii nyumba, na nikipata namba yake ujue nimewalipua. Tuko sawa mzee? Kama mfanya mambo yenu kimya kimya. Kimya kimya kimya.
Kimya.
Siko peke yangu mwenye malalamiko haya, tuko watu wengi sana kwenye huu mtaa. Mtaa ni wa kishua, angalia mtaa jinsi ulivyotulia huu.
Umetulia. Nitamwambia humu ndani.
Sasa basi, fikisha ujumbe kwa Kijiko na wenzako wote. Fanyeni hivi, chezeni kimya. Tuko sawa mzee?
Tuna mwalimu wetu ameweko.
Wewe dogo, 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 dogo. Usinizoee nimekwambia.
Sawa.
Hunijui sikujui, si ndio?
Kweli sasa.
Sema, unanijua?
Sikujui.
Fikisha ujumbe.
Sawa.
Uzi wewe, una akili wewe.
Yes.
Wewe una akili wewe. Mwewe.
Kwa jicho la nyama unaweza ukaniona sina akili lakini
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu Athumani Saidi Mtinda.
Mzee, unanifahamu mimi?
Naam. Nakufahamu bwana.
Mbona mimi sikufahamu wewe?
Mimi nakufahamu, wewe ni mtu maarufu sana katika kata yetu hii. Rasta, nani asiyekujua kwenye kata hii?
Jina ambalo umeita hapo ni jina langu kabisa. Mbona mimi sijawahi kukuona hata siku moja?
Mimi nimepanga pale hapo juu hapo.
Ametaa hiyo hapo. Okay, sawa basi.
Ni majirani. Unajua hawa wanachokifanya wanakosea hawa. Wanapiga kelele, hatulali usiku kucha, makelele. Ulichoenda kukisema pale kipo sawa sawa. Mimi ninachokitaka tuchukue sheria, twende tupeleke taarifa hizi kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, atupe PF3, tutoke twende tukashtaki polisi, na simama nao mahakamani na nawafunga hawa. Tena majirani tuwe wengi.
Mzee, mbona kama unaonyesha mtu mwenye hasira sana? Vipi?
Hapana, sisi watu wana itikadi kali. Wao wanapiga piga kelele, kelele za nini? Hatupumziki.
Sasa mzee, sikia nikwambie kitu. Mimi ni mmoja kati ya wahanga wa jambo kama hilo la hao jamaa kupiga makelele kupita kiasi. Umesikia? Mimi kwa nafasi yangu nimefanya kila kitu, na ndio maana nimekwenda kuwaambia kwamba alichokifanya sio sahihi. Hata hivyo sio jirani mwema kutoka tena hapa tapo uende polisi, si uende wapi mzee? Hiyo kama sio jirani mwema.
Hamna, ni vurugu hizi ni kosa kabisa. Unajua mahakamani kesi yao ipo, inaitwa air pollution. Upigaji wa kelele holela holela unawafunga hawa. Na mimi ni mwanasheria nasimama nao hawa. Nataka tu majirani tuwe wengi niwapoteze.
Sasa mzee, mimi nafikiri jambo la msingi hapo ni moja tu. Mimi kwa nafasi yangu kama mwananchi, mfurukuto wa hiyo adha, nimeshachukua hatua za awali. Nimeenda kuwaambia pale. Kwa sababu hapa ndani alikuwa anakaa kijana mmoja anaitwa Kijiko hapa ndani. Na yeye mtu wa bustani bustani, mtu wa usafi usafi, hakuwa na shida, nyumba ilikuwa kimya kabisa. Sasa nasikia kuna watu wengine wamehamia hapo ndani. Lakini hata hivyo nimeshawaambia kwamba jamani, punguzeni mambo yenu, na wakizidi kufanya hiyo mambo yao, basi ripoti inamfikia mwenye nyumba, tumuite kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, basi hatua zingine zifuatwe. Mimi nimefurahi mzee bwana, naona mtu mmoja safi sana wewe.
Wafungwe.
Nimekufurahia sana mzee.
Haina shida bwana, wafungwe.
Ehe, kwa hiyo umesema una kama maeneo gani hapa? Nyumba gani hapa?
Wewe bwana kichwa kizito wewe kwenye kuelekezwa.
Mimi ninapajua kote hapa.
Hebu muona lile bati pale la kijani li. Pale kwa Asumani Rungi.
Ili hapa hili. Si pale ndio?
Umeona hapo?
Pale. Pale naishi mzee Ija pale. Hi. Mzee. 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 Kapotea bwana. Imekuwaje hii? Imekuwaje mtu anapotea hivi?
Kiongozi huyo.
Nampenda Samofi tangu kitambo, anajua kuvimba.
Aya.
Ai, Mofi wa Mofimba, ila umekuwa muoga.
Ah, wewe hujaacha tungo zako zile za rojo rojo.
Ah, hiyo nimeacha. Ah, nimeacha baba, sitaki.
Eh?
Imekuhukumu sana.
Haina nikanda mwenyewe. Alafu unachelewa kumaliza.
Haya ndugu yangu, mbona hujanipigia simu?
Bwana, nimeamua kusurprise ndugu yangu. Bashasha kubwa ili uone ulivyoniona hivi hamu imeongezeka.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli ndugu yangu.
Ila naye kama ulinitega naona umeshuka juu umejisogeza hapa kabisa.
Mami hapa napumzikaga sana hapa chini. Hapa napumzikaga sana.
Sasa leo nimekuja na surprise nyingine baba.
Nini tena? Ya.
Nimekuja kukabidhi chuma iko sebule nyingine. Mimi napenda amani ya moyo wako.
Hivi huku juu bwana, mbona pakubwa?
Kote jiachie.
Sasa tukaongee sasa.
Ilmadi huko twende, nataka nikupe kabisa. Ilmadi sasa hivi.
Vijana tuna mengi ya kuongea, nafikiri mambo yako sawa.
Njoo kabisa kwa.
Fungua fungua shehe, fungua. Fungua.
Huyu umeshokamba kila saa mambo ya chama tu.
Vijana tena hao.
Bwana. Maana hapa huwa sifungagi, naegesha tu.
Okay.
Bwana. Ndugu yangu, lakini najua pametulia sasa hivi.
Mimi hata sebule ya juu ni kubwa. Ni kweli.
Bwana nashukuru.
Panatulia. Wewe tutaongea.
Bwana mimi najua.
Shem.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Leo nimekuja kwa surprise, nimeona sasa hivi mmetulia, yale mambo hakuna tena. Basi niwaongeze tena na sebule ili mpate kujiachia. Ile ilikuwa kama tu mawenge yale yanatokeaga tu, mbona shemeji?
Wewe tutaongea.
Sasa kuniambia tena bado.
Hii uijui.
Hamna bwana.
Hii. Ndugu yangu Famonga, mimi niendelee tena kukushukuru kwa yote ambayo unaendelea kunitendea. Of course tena ngoja kunikabidhi tena na hii sebule nyingine. Mimi kulikuwa pananitosha pale juu. Lakini niwe najua ni upendo wako.
Samofi, una haja ya kushukuru kwangu kama unasoma risala. Vitu vidogo tu hivi duniani hapa tunapita. Kikubwa mbali na hili, kilichonileta zaidi ni juu ya malalamiko. Kusema kweli, nimepigiwa simu na jirani yangu akinilalamikia juu ya fujo na kelele zinazotoka kwenye nyumba yangu. Hii nyumba ipo muda mrefu, lakini sijawahi kuwa na maneno maneno na majirani. Mimi huwa sipendi pendi sana hayo mambo. Napenda tu tuheshimiane, tusalimiane hivyo, lakini sasa imekuwa kanipigia huyo, nimekuta miss call tena nyingine. Kusema kweli sikufurahishwa. Sijajua nini kinaendelea katika nyumba hii Samofi.
Ndugu yangu Famonga, nilipanga nikupigie simu, lakini nikahisi ni yale yale, hutonielewa wewe. Yale mambo ya rojorojo bado yanaendelea.
Rojo rojo. Unataka kuniambia yale mambo yenu ya Mazingaombwe bado yanaendelea katika nyumba yangu mimi?
Ndugu yangu anafika mpaka hapa. Visanga, hayo makelele yote unaokuambia majirani sio uongo. Si mchana, si usiku. Sisi hatulali kwa raha. Nikwambie tu ukweli. Hatukai kwa raha. Bwana huyo Mkojani anatutesa vibaya mno.
Hili jambo mbona limekuwa hivyo? Hii ni nyumba yangu Samofi. Nimepambana, nimejenga kwa fedha zangu, jasho langu. Anakujaje huyo mtu? Anahusika vipi na mimi? Kwa nini iwe hivyo? Mimi na undugu naye? Tunaingiliana vipi katika familia? Mimi naona hii imefikia sasa tunapandana vichwa. Kwa naona kama mnachekeana chekeana. Kama hii ni nyumba yangu, mimi nimewahifadhi nyinyi. Kwa nini asidili na mimi?
Famonga, usiseme hivyo.
Hapana, mnajiendekeza nyumba yangu. Uchawi unaingiaje? Hivyo ndo mnapompa kichwa hapo anawapanda vichwa. Kwa nini kwangu? Nisikilize. Kama yeye anaona unasema sitajwe sitajwe, aje, nipo kwenye nyumba yangu. Akiweza haje hapa sasa hivi au anifate kwangu. Mnamwendekeza endekeza kwa nini
Usiseme hivyo. Huyo mtu ni hatari. Yaani nakwambia kabisa mtu ni hatari sana. Hatajwi, hazungumzwi.
Samofi, hiyo ni kwenu, unafika huko na nasema yeye si lolote si chochote. Kwangu mimi namuona kama mauzinde tu.
Unamuona Mkojani ni mauzinde?
Ndio, Mkojani ni mauzinde kwangu.
Mambo ya kimjini mjini.